Katika ziara hiyo wameongozwa na mkurugenzi mtendaji wa ITV na Radio One Joyce Mhavile na kujionea utayarishaji na urushaji wa vipindi ITV, Radio One, East Africa TV na East Africa Radio, Capital TV na Capital Radio, na baadaye kutembelea kampuni ya uzalishaji magazeti ya The Guardian na kujionea utayarishaji na uchapishaji wa magazeti yakiwemo Nipashe, The Guardian, Sema Usikike na Kulikoni. Wakizungumza mara baada ya ziara hiyo, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya bia Tanzania TBL Bwana Roberto Jerin pamoja na meneja mambo ya nje na mawasiliano TBL Bi Ima Orio wamesema lengo la ziara hiyo ni hatua yao ya kujijengea uwezo wa kufanya kazi vizuri na vyombo vya habari.
The way technology has impacted this industry. This visit is part of one of the things that we want to do in TBL, be more closer to media in general, closer to the media editors as well. We started this process by inviting media editors to visit our plant in Mbeya last year, and this is approach to, from our point of view, to be in touch with media and see the advances of industry and also talk about our business in general.
Kwa kweli tumefurahishwa kuona jinsi mnavyofanya kazi na mnavyotumia teknolojia kwa ajili ya kurusha habari kwa Watanzania hapa nchini. Na kitu kingine ni kwamba mnavyotumia social media hasa hasa, tumeona Twitter inavyotumika na Facebook kupata habari kwa wale ambao hawako kwenye TV, hawezi kuona, hawana access na TV, wako kwenye mitandao. Ni kitu ambacho tumefurahishwa nao sana.
Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.